Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wamekifungia kituo cha WasafiTV kwa muda wa miezi 6. Sasa sababu ambayo imepelekea kituo hiki kufungiwa ni kutokana na show yao ambayo ilifanyika kule Dodoma. Show ambayo msanii Gigy Money alipanda kutumbuiza, kwa sababu unafahamu wamekuwa na utaratibu huo kila mkoa ambao wanaenda kupitia Wasafi Tumewasha Tour, wamekuwa wanatoa hiyo burudani, kwa maana ya kwamba wanatembea na wasanii ambao wanawapa hizo platform za kutumbuiza, kuwaburudisha mashabiki wao. Sasa Gigy Money ni miongoni mwa wasanii ambao pia walikuwepo kule Dodoma, na kama ulitazama vizuri ile show, nguo ambayo Gigy Money alivaa kidogo ilikuwa sio sawa, sio nguo ya maadili, na baada ya show ilikuwa na trend mtandaoni, hata wenyewe Wasafi waliomba msamaha pale pale jukwaani baada tu ya Gigy Money kuwa ameshuka kwenye stage, kwa maana ya kwamba walielewa wamefanya kosa, that's why ikabidi waombe msamaha kwanza kwa watazamaji, lakini pia kwa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Sasa wametoa adhabu hiyo, ambapo ni habari ambayo imeandikwa na page nyingi sana. Jamii Forum wameandika TCRA yaifungia WasafiTV kwa miezi 6. Mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania TCRA imekitaka kituo cha runinga cha Wasafi, WasafiTV kusitisha kurusha matangazo kwa miezi 6 kuanzia leo Januari 5, 2021. Amri hiyo imekuja kufuatia kituo hicho kudaiwa kukiuka kanuni za utangazaji kwa kurusha maudhui ya utupu. Na maudhui haya ya utupu ambayo yanazungumziwa hapa ni hiyo nguo ambayo Gigy Money alivaa siku ambapo alikuwa akifanya show huko Dodoma.
Si mchezo. Unajua baada ya Gigy Money kuvaa hii nguo, na niliona baada ya show baadhi ya watu vile vile wakiwa wanazungumza kwa kile ambacho alikivaa Gigy Money, na lakini nilipenda ambacho Wasafi na wao waligundua kabisa kwamba sio sawa na mavazi hayakuwa ni mazuri kwa watazamaji, na wakaona ni kuna haja ya kuomba msamaha kwa watazamaji, lakini pia kwa mamlaka husika TCRA. Lakini ndio hivyo sasa, naona wao pia kama mamlaka wamekaa chini na kuona pengine haikuwa sawa, mpaka wakatoa adhabu hiyo ambayo kiukweli kwa upande wa kituo ni pigo kwelikweli, maana ni muda mrefu.
Yeah, imagine miezi 6 inakosekana hewani. Kuna vitu vingi ambavyo vitapungua hapo, lakini ndio hivyo tena, wanasema sheria ni sheria. Walifanya makosa ndio maana wameweza kuadhibiwa hivyo. Lakini nilikuwa napitia hata kwenye comments hapa the way ambavyo kila mtu amejaribu kuipokea hukumu kwa namna tofauti tofauti, ukizingatia muda wenyewe ambao wamefungiwa na kosa ambalo Gigy Money ni kama amewaponza. Tena kama haitoshi, hawana muda mrefu sana tangu wafungiwe kipindi kile, wiki moja nzima hawalikosekana hewani. So wamekuja tena kufanya kosa lingine, ndio maana unaona kabisa hata hukumu yenyewe imekuwa ni ndefu. Kipindi kile ilikuwa ni wiki moja, sasa hivi imekuwa ni miezi 6. WasafiTV haitakuwepo hewani, ni radio peke yake ambayo itaendelea kufanya kazi kwa kosa la msanii mmoja tu. Nafikiri labda ni muda sawa wasanii wengine sasa ambao wamekuwa wakipewa nafasi kama hizi, kwa sababu kwa ninachokiona Wasafi walitoa platform, wamekuwa wanatoa hizi nafasi kwa wasanii waweze kutumbuiza, kujipatia chochote kitu, maisha yaendelee. Lakini sometime napo wasanii nao kidogo kuangalia maadili inakuwa inasaidia kubeba hawa ambao wanawasaidia kuwapa hizi platform. Mfano mzuri, Gigy angevaa nguo ya heshima siku ile, nadhani yote angetokea. Yasingekuwa mambo kama haya leo tunazungumza hapa kwamba Wasafi wamefungiwa. So nadhani kwamba hili ni fundisho tu, sio kwa Wasafi ambao wameingizwa kwenye huu mtego, lakini pia kwa wasanii ambao wanapewa hizi nafasi tena. Anajua kabisa show ilikuwa live, tofauti na show zile ambazo unatumbuiza huko hakuna mtu yeyote ambaye anaona, atakayeona ni mtu mzima. Na mtu mzima of course ndo anaenda usiku, hakuna mtoto anaenda usiku kwenye mashow saa 8 za usiku, saa 6, sio? Lakini kwa matangazo ambayo yanaruka live kabisa, hii inamaanisha rika tofauti tofauti walikuwa wanaangalia, watoto na watu wazima pia. That's why TCRA wameamua kuchukua hatua hiyo kwa kuwapa adhabu hii ambayo kwa kweli ni kubwa sana. Miezi 6 sio muda mdogo.
Yeah, wanasema tunajifunza kwa makosa. So kwa hiyo nafikiri pia hata kwa wasanii wengine kama wanavyosema itakuwa ni funzo, na watakuwa makini vile vile kwenye mavazi, hasa katika matamasha hayo makubwa ambayo watu wengi wanayatazama, maona Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Lakini nafikiri pia kuna uwezekano hata kituo chenyewe wanaweza pengine labda wakaenda kuzungumza, kwa sababu unajua unapopewa hukumu kuna mawili vile vile, uende labda kuongea na mamlaka husika kuona pengine labda kuna haja ya kupunguziwa adhabu kwa sababu maalum vile vile. Kwa hiyo nafikiri inaweza wakaenda kuongea nao kama hawatakubali kesi, kwa sababu kuna nafasi wamepewa, Unakata rufaa kama utakuwa hujakubali kesi ambayo, hukumu ambayo umepewa. Kwa hiyo tusubirie kuona nini ambacho pengine kitatokea.
Sawa, sasa nikusikilizishe siku ambapo Wasafi walikuwa wanaomba msamaha kwanza kwa uongozi wa kwa TCRA, lakini pia kwa watazamaji wao baada sasa Gigy Money kuwa ameshuka stejini.
Imani huko tunaomba radhi kwa sababu sisi kama Wasafi Media, WasafiTV pamoja na Wasafi FM tuko chini ya TCRA, na kitu ambacho kimetokea hapa tunakiri kwamba ni kosa ambalo limeweza kutokea kwenye performance ya Gigy Money. Hivyo tunaomba radhi kwa niaba ya Wasafi Media kwa sababu tunajua huo ni utaratibu kutoka TCRA na tunajua kabisa wao ndo wanasimamia misingi ya kila kitu. Hivyo tunaomba radhi sana kama Wasafi Media. Kuna tukio ambalo mwanzoni liliweza kutokea, yawezekana liliweza kuwakwaza watu wawili watatu majumbani huko. Tunaomba radhi kwa sababu sisi kama Wasafi Media, WasafiTV pamoja na Wasafi FM tuko chini ya TCRA, na kitu ambacho kimetokea hapa tunakiri kwamba ni kosa ambalo limeweza kutokea kwenye performance ya Gigy Money. Hivyo tunaomba radhi kwa niaba ya Wasafi Media kwa sababu tunajua huo ni utaratibu kutoka TCRA na tunajua kabisa wao ndo wanasimamia misingi ya kila kitu.
Sasa huyo ni Mbaba, mtangazaji wa Wasafi, ambapo alikuwa akieleza ama akiomba msamaha sasa kwa niaba ya kituo ama Wasafi Media. Na of course pengine utakuwa ulikutana na hiyo picha ambayo sisi hatutakuwekea hapa. Kwa hiyo unaelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea na hata hukumu ambayo imetolewa, hopefully unafahamu kile ambacho Gigy Money alikifanya, kwa sababu ni picha ambayo ilitrend sana mtandaoni kutokana na vazi ama nguo ambayo alikuwa ameivaa. Nilikuwa naangalia hata comments hapa haraka haraka, the way ambavyo watu wamejaribu kureact kwenye habari hii. Mwingine ameandika pole sana, nadhani ni muda sasa wasanii wa Tanzania kujifunza na kuacha kukopi utamaduni wa ugaibuni. Ona sasa mtu mmoja anaponza media nzima, poleni sana Wasafi. Mwingine ameandika kuweni makini sana kuhusu hawa wasanii kama kina Gigy Money, uchezaji wake hauna maadili. Mkija anyway, malizia neno baya hapa. Makosa amefanywa na mtu mmoja lakini inaathirika media nzima. Huu anyway. Mwingine ameandika kama ningekuwa mimi ni mwandaji wa show nisingemruhusu Gigy Money apande jukwani na vazi kama lile. Sijui kwa nini lakini ndo hivyo tena, ishatokea. Mwingine ameandika Gigy Money mmoja tu leo anaitingisha Wasafi yote kwa kosa lake ambalo lingeweza kuzuilika. Huu ni upuuzi na uzembe. So asilimia kubwa ya mashabiki wengi of course povu linaenda kwa Gigy Money hapa kwa sababu alichokifanya kimeingiza media nzima kwenye matatizo makubwa sana. Imagine ndo tuko mwezi Januari, miezi 6, ina maana WasafiTV haitaonekana mpaka mwezi wa 6. Leo tarehe 5 Januari mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 6. So unaona kabisa ni muda mrefu sana ambao watakosekana, nusu mwaka hawatakuwa wanarusha matangazo kama ambavyo imezoeleka. Hili ni pigo kwa sababu wanawadhamini ambao walikuwa wanafanya nao kazi, lakini kwa mashabiki ama wafuatiliaji wa kituo chao pia watakosa hiyo service ama huduma kwa muda mrefu wa nusu mwaka.
Yes, hii kibiashara inaumiza sana kwa sababu unajua kuna makampuni makubwa yameshaweka fedha, umeona, kutangaza matangazo yao ya biashara. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha miezi 6 ni pigo sana, hasa kwenye masuala ya kibiashara, lakini pia hata kwa wafanyakazi vile vile. Kwa hiyo tuwape pole sana.
Tuseme pole kwa WasafiTV. Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.